Karibuni tena wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku mahali popote mlipo, tunawasalimu kabisa na tunaleta shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambao anatulinda siku kwa siku hata tunafika mwisho wa mwaka wa 2024. Unajua leo ni tariki 18. Mahali popote mlipo tunawasalimu kabisa. Leo tunakuwa na emission special ambayo tutazungumzia kuhusu Wabuyu. Hatutazungumzia historia, lakini tutakuwa na maneno ya uchambuzi kidogo ambao tutaingia ndani. Na anayekuwa mbele zenu ni Amisi Mwanuke, ambao kwa upande mmoja niko Mbembe na upande mwingine niko Mbuyu. Haiko hasard kwamba au haiko aksida mimi kuzaliwa na mama Mbuyu. Haiko aksida, haiko hasard, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Mama Nyota Lusembe Mbuyu wa damu alituzaa watoto saba na mmojawapo ni mimi wa ine. Upande wa juu kuna watatu na upande wa chini kuna watatu. Kwa hiyo napenda nilete ujumbe kuhusu Wabuyu. Hii ni chombo ambacho kinaitwa mwamvuli. Hii mwamvuli kwa jua kali unaweza itia hivi na unaenda, inazuia jua isikupige. Na wakati wa mvua isiyokuwa kali, hii nao inaweza kukusaidia sababu usiroane. Alafu baada unapofika nyumbani unaikunja, na ukiikunja unaitia fasi moja. Ukisubiri tena jua likiwa kali, yani utakapotoka unaichukua, na ikiwa iko na maji inaroana, alafu unaigeuza hivi, maji inateremuka. Baada ya hapo unaiweka nafasi moja. Na siku utatoka tena jua unaichukua, alafu unaifungua, unaenda nayo, alafu unaenda inakusaidia. Natafuta nilinganishe ya kwamba Wabuyu wa zamani walikuwa ni miamvuli ya makabila zingine. Sikia hiyo. Lakini kwa sasa nakuja na ujumbe wa kuamsha Mbuyu ya kwamba Mbuyu si mwamvuli. Haiko kusema wafanya siasa wa makabila zingine wawatumikishe nyinyi kama vile mwamvuli. Baada ya kutumikishwa alafu wanawaacha wakiwasubiri tena wakati wa uchaguzi, wanakuja na masiasa marefu marefu, alafu nyinyi munakuwa nyuma yao. Mbuyu wakati wa wewe kusimama unaenea. Zamani Wabuyu mlikuwa mkijiingiza katika uvuvi, na Mungu aliwapa udongo mrefu sana, mkubwa kubwa sana ya udongo, lakini hamukujua kutumikisha udongo, na mlikuwa na hali ya kujenga manyumba madogo madogo, mukifanya mashamba madogo kwa ajili ya chakula, na uvivu ukawaingililia, mkawa wavuvi wa samaki, hata kama ni asilia. Lakini hiyo karne ilishapita. Sasa kunakuwa karne mpya ambao sisi tumezaliwa ndani ya damu ya Wabuyu ili tupate kusimamisha wajomba zangu Wabuyu. Kwa hiyo naanza na salamu kwa masultani wote wa Wabuyu. Masultani na waheshimu, ni mtoto wenu, mtoto wa Nyota Lusembe Mbuyu wa damu, ninawasalimu. Nasalimu viongozi wote wa mashirika na watu mbalimbali, heshima zenu wajomba zangu, bila kusahau mjomba wangu Teofila ambao ni mbunge wa jimbo, heshima mjomba, na watu wote wajomba zangu ninawasalimu. Na kuja kwenu na ujumbe ndogo tu, si mrefu, maana katika Radio Television Ngyoku ni radio ambayo inakuwa na misingi na malengo ya Kibembe, lakini ninapata fursa ya kuingiza kwa wiki pawe hata emission mbili ya lugha ya Kiswahili nikizungumzia kuhusu Wabuyu. Wajomba zangu, nyinyi ni taifa kubwa yenye nguvu, yenye ushujaa na taifa pole, taratibu, ambao hawachokozanaki, taifa ambalo linakuwa na utiifu wa kitu ambacho kinakuwa mbele yake, kabila ambao inaweza hachililia hata vitu vyake mtu mwingine avichukue ikiwa kunakuwa nguvu ya pigana au kugombana. Si udhaifu ya Wabuyu, ni nguvu za Wabuyu. Kwa hiyo nakuja kwenu wajomba zangu kusema hii sio wakati tena Mbuyu awe mwamvuli. Hapana, ni wakati sasa Wabuyu msimame.
Simameni kisiasa. Katika lugha ya Wabuyu kunakuwa proverbe moja wanasema, niisha sahau Kibuyu, nitaisema mkiswahili. Inasema anayezaliwa, yule ambaye ishakazaliwa njo mtoto mwenyiko mtumbo hayakuwa mtoto, sababu hamjue kama atazaliwa na kichwa au labda hatakuwa na miguu. Kwa hiyo huyo ambaye anakuwa na miguu na macho na anaanza tembea, kwa hiyo huyo kwanza tumuhesabu na tumusapoti. Tusizarau huyo ambaye alishazaliwa sababu kuna mimba. Na nyinyi mulishakuwa na wafanyasiasa ambao walishasimama, mtu kama vile mjomba Theophile ambaye ni mbunge tayari alishasimama, ni mtoto wa Mubuyu. Wabuyu, tumieni lugha moja na nyinyi nyote mukuwe na lengo moja, kusimamisha kwanza wale wafanyasiasa wa Wabuyu ili mupate kuwainua. Musigabulane kwa vyama vya siasa. Ikiwa mtoto wenu Mubuyu mmoja anapostile au Wabuyu wawili, munaangalia nani anakuwa na malengo na nani iko na maturite politique. Nyinyi nyote, hata kama uko mchama fulani, kwa kwenda kwa uchaguzi chagua Mubuyu, hata kama mchama yenu muko wa kaninde benye bana postile. Wabuyu, acheni na siasa ya Wanyarwanda, ni wanawadanganya, wanawafanya nyinyi kuwa mwamvuli. Ikiwa mimi niko nasema mwamvuli, zaidi ni siasa za Wanyarwanda, wako wanawatumikisha sababu ionekane ya kwamba minorite katika chama, katika Kongo kukwake minorite. Wabuyu nyinyi muko wingi kupita Wabwari, hata kama nyinyi nyote muko wa Masangi, muko mingi sana Wabuyu kupita hata banani Banyindu. Kwa hiyo nyinyi hamuko kabila ndogo kwenda kuungana na Wanyarwanda, hapana. Acheni hiyo siasa ya Wanyarwanda, wajomba zangu. Nyinyi ni kabila nguvu tawala ambao Mungu aliwapa udongo akawapa utajiri. Udongo wenu unakuwa unalimwa na unatoa matunda mazuri, vitu vizuri. Munakuwa na maji ambayo imejaa samaki. Mkisema mpunga, mpunga ni wa ajabu. Mkisema kalanga ni ajabu. Udongo wote wa Wabuyu ni una utajiri, hata mali ya dhahabu. Kitu gani munakosa? Ni nyama, ni pori. Lakini mulipenda mutumikishwe kama mwamvuli, na ndio maana ninakuja kwenu kama vile mtoto wa dada yenu, yani damu yenu, kuambia musitawaliwe na kukuwa na hali ya mwamvuli. Na waomba wajomba zangu, simameni, mupendane, musikuwe na ubaguzi wa Mubuyu, wa Fizi, wa Kabambare na wa Fizi, hapana. Musikuwe na mshelake, hapana, mutoshe ile. Mubuyu ni umoja, na Mungu alikufanya wewe uzaliwe kuwa Mubuyu, anajua kwa nini. Ni wakati wa Mubuyu kusimama kwa malengo mazuri, kwa malengo ya maendeleo. Mimi sitagusia maneno ya uzalendo, hapana. Wabuyu ingieni kijeshi, hapana hii ya marade. Hivi bya bazalendo kuingia murada. Ingieni mujeshi officiellement, yani nyinyi munakuwa wakati wa enrôlement. Wabuyu ingieni kijeshi. Wabuyu muingie katika siasa. Watoto wa Wabuyu musome masomo. Uko na mtoto wako mwanaume au mwanamke, somesha. Usianze fundisha mtoto kwenda kuroa samaki. Wewe roa samaki, sukuma mtoto kwenye masomo. Wabuyu msioweshe wabinti wangali wadogo wadogo, hapana, haina faida. Tusomeshe watoto sababu kesho tuwe na wadada Wabuyu ambao wako wanafanya kazi za wakina mama. Wabuyu, wajomba zangu, msimame katika hali ya maendeleo, sababu makabila zingine ziliwaonea. Kuonea si kwamba nyinyi mulikuwa wadhaifu, hapana, lakini hamukujijua, hamukujua nguvu mulio nayo. Kila Mubuyu mahali alipo, jenga katika kijiji chenu. Muku munaachia wanani udongo, wajomba zangu. Hata kama mimi nilikuwa ningali mtoto, niko natoka Fizi, niko naenda Kilembwe, Naenda nazunguruka miji ya Bamuyomba, nikifika kwa Sultani Panda, nafika pale najitapa mimi ni mtoto wa Nyota Lusembe, nyinyi ni wajomba zangu kuku. Nilikuwa najisikia uhuru kwa udongo wote wa Wabuyu, na kwa sasa nyinyi si miamvuli tena, ni wakati wa Mubuyu kusimama. Fanyeni biashara, ingieni kijeshi, ingieni kisiasa, kila kazi kabila zingine zinatumika, Mubuyu ingia ndani. Wajomba zangu Wabuyu, udongo si wa kucheza nao. Kila unachojua ile ni matongo ya Babuyu. Hata kama munabakia 10, rudieni kwa matongo yenu mujenge. Musiache udongo bila matunda, yani bila nyumba, bila shamba. Acheni kujenga tumanyumba tudogo tudogo, hapana. Fanyeni nguvu, jengeni kabisa, sababu Mungu aliwabariki. Baraka ambazo Ibrahimu alipewa, hata kama alikuwa tajiri, lakini baraka walipomwambia ninakupa udongo ule, udongo ni baraka, udongo ni utajiri, udongo ni ukoo. Nyinyi muna vyote Wabuyu, muko wapi leo? Na ndio maana ninakuja na ujumbe kidogo wa jomba zangu, nawapenda sana. Mimi Hamisi nawapenda, na niko ninaandaa safari ya kutembea miji ya wajomba zangu. Niko naandaa safari, nitatembea miji ya wajomba, mahali popote pana Mubuyu nitafika na nitafanya hotuba, nitahimiza wajomba kuambia msikuwe tena watu tu wa kuzubaa, wa kuwa miamvuli nyuma ya watu. Hapana, ni wakati sasa Mbuyu asimame, waanze kujenga vizuri, fanyeni biashara, jitoe kwa mambo fulani fulani ili mupate kuendelea, na acheni mambo ya uchawi wa kuua watu ambao wanaleta au ni elimu au ni maendeleo, anajenga nyumba. Muache ile ulozi. Mimi ni mwami wa Babuyu, mimi ni mwami wa Babuyu. Nasema hivi wajomba, acheni bulozi ya kuua watu ambao wanakuja na maendeleo. Acheni bulozi ya kuua mtoto anamaliza masomo. Acheni hiyo bulozi ya kuua hawa watu ambao wanaleta maendeleo. Acheni ulozi ya kuua wa watu, inaleta inchi kurudi nyuma sana. Ni bamwi njo banatawalaka kuwabuyu. Mimi mtoto wa Nyota Lusembe niko mwami kubulongo yote ya Babuyu, iwe Kabambare iwe Mufizi, niko na damu ya Babuyu. Isingalikuwa serikali kugawa, hawa wanabakia mtarafa la Fizi na hawa wanaenda Mukabambare. Isipokuwa hivi mwe muko mtu mmoja. Kwa hiyo tarafa lisiwagawe, hapana, tarafa lisiwagawe, muko Mubuyu, Mubuyu, Mubuyu. Sikia wandugu zangu, watoto wa Babuyu, wa ndugu zake na mama, mimi Hamisi na waomba ile bulozi ya kuuwaka mtu mwenye anajenga nyumba ya manjanja, mtu mwenye anamaliza masomo, mtu mwenye analeta kamaendeleo kabutiki. Acheni ile bulozi ya kuua wa watu, sababu bulongo yenu, miji yenu, mingini yenu inarudia nyuma sababu ya ile. Acheni asili ya umasikini. Ile karne wale walikuwa wanafanya, wanashuka wote wanaenda kuroa samaki Lwama, wanaacha mingini bure. Acheni hiyo, wakwenda wanaenda, wakuchuuza wanachuuza, wa majengo wako wanafanya. Sote Wabuyu musimame ili tupate kufanya maendeleo ya miji ya Wabuyu. Wajomba na waomba mahali mulipo, simameni, simameni kwa maendeleo ya Babuyu. Mimi sizungumze maneno ya wazalendo. Musije geuza kusema Hamisi anaanza sema hivi.
Ninakuwa na malengo ya kuhimiza wajomba zangu wafanye maendeleo katika vijiji vyao, katika mingini yao, uko Kalemi, uko Kindu, uko Lubumbashi, uko Uvira, uko Kalemi, uko Ulaya, uko Mukambi, popote uko Kinshasa, popote mubuyu iko ananisikia. Fanya nguvu upate kujenga kumatongo yenu. Fanya nguvu upate kujenga kumatongo yenu, sababu miaka iko na kuja, kuna watu wako wanatafuta udongo. Acheni kuujisha udongo kwa makabila mbalimbali. Acheni kabila ikikuja, mimi nakuja, mimi ni kabila fulani, munipatie mahektari hivi na hivi. Ujue huyo ni wa nani? Ni wa Kilembwe? Ni wa wapi? Ni wa Fizi? Kama ni Mubembe ujisha, kama ni sijue bo Mubwari ujisha. Lakini mukishavuka Makobola kwenda hivi, ukienda upande wa Kalemi kwenda hivi, angalisho, musiujishe mahektari kwa watu msiowajua, maana kuna watu wako wanatafuta udongo na udongo wenu ungali bure. Kila wiki itakuwa na emission mbili ya wabuyu. Hivi natafuta vuka Kimbi niingie mubulongo ya babuyu, natafuta nivuke Nkyobwe niwe budongo ya babuyu. Niko huru ku budongo ya bamuyomba yangu. Bamuyomba na waimiza, simameni, acheni wivu. Wivu siseme kama wivu wa wachawi, muache hiyo, fanyeni kazi. Uvivu mutoshe, simamishe kazi ili mupate kusimama kisiasa. Mujomba tayari iko pale député ya province, na mu 2028 tupitishe député moja ku national. Wabuyu wote wenye kuwa Kalemi, wenye kuwa wapi, tukuye kujarole ku babuyu, tujarole ku babuyu Kabambare, shie bote Kabambare pale tunajarole ku mingine ya babuyu, sababu siku ya maélections tupitishe mubuyu moya ku national. Tukikuwa na ku national mubuyu, tunakuwa na ku province mubuyu, basi hapo tunaanza panda. Tuingie kijeshi, tukuwa na bagénéraux babuyu, tushishie tuku bacolonel, tukuwa na bagénéraux babuyu, tukuwa na badirecteur ba PDG babuyu, ile itainua kabila la wabuyu. Leo wabuyu musikasirike, njo mtoto wa dada yenu ule Amisi Mwanuke, niko na mweye mpaka musimame nijisikie huru, nisikie bamuyomba yangu, nijipige kifua, niko na bamuyomba. Nisikuwa najipiga tu kifua ya babembe, hapana, nijipige kifua ya babuyu na nijipige kifua ya babembe. Hapo nitajisikia na watoto wangu watafurahi. Namalizia bamuyomba, chao. Basultani, niko nakuya basultani. Amisi alikuwa nakamataka kuku kumingini ya babuyu na hakuna mwenye atasema babuyu muko wapi? Bamuyomba, kalanga iko wapi? Mpunga iko wapi? Kambale. Chao, namba zangu ziko hapo mjomba, niite. Hivi niko nafanya group Ngyoku ya babuyu. Sako, Ngyoku yote ni ya babembe, lakini kuko magroupe zenye nataka tu zikuwe groupe za babuyu tu, sababu maémissions ya babuyu nikuwe niko na basukumia amo ndani ili mupate kutembeza mu magroupe zingine. Kwa heri, chao, nawapenda wabuyu, wabuyu nawapenda.